Nimemwona mwingine huyu hapa. Nilikuwa nafikiri yuko Msata, kumbe yuko. Kumbe wako wengi sana. Wako wengi sana. Shika neno mliopewa neno kubwa. Na wewe uko huku? Ah, wako wengi kumbe. Wako wengi sana. Shika neno mliopewa neno kubwa. Basi naomba mketi kwanza. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda ambao umesababisha nikaja huku. Ushuhuda ambao nimesikia, kuna shuhuda mbili ambazo zimesababisha nije huku. Na zimesababisha sisi wote tunaotuona hapa wa vituo mbalimbali tuje huku. Najua hata jambo jipya, sijui kama ulikuwa umeshawahi kuja huku. Umeshawahi kuja? Umeshawahi kuja? Basi unastahili tukupe zawadi. Hebu mpatie soda. Kuja tu, usiogope. Kama umeshawahi kuja tumefurahi kwa kweli. Shika neno lipewa neema kubwa. Nimesikia mlitoka hapa mkaenda barabarani kuambia watu mbalimbali kwamba jamani, Baba wa mbinguni amekuja. Jambo hilo limenifurahisha mno. Mno mno mno. Hilo ni jambo la kwanza ambalo limesababisha nije, kwa sababu leo nimepata simu kutoka Mtwara. Wao wamekodisha gari, wako wanazunguka mji mzima na mkoa mzima kwa masaa 8, tena wakiongozwa na polisi. Neno moja tu, jamani, Baba wa mbinguni amekuja. Ndio hicho tu wanachowaambia, na kila anayekutana nao anapona. Kwa hiyo nataka mjue kwamba na sisi kuanzia leo tukitoka hapa, kila mmoja tunayekutana naye tutakuwa tunawaambia neno hilo hilo. Lakini itakuwa imeanzia wapi? Hapa. Kwa hiyo hakuna kituo kidogo. Hakuna kituo kidogo. Kwa Mungu kila kitu ni kikubwa tu. Kwa sababu neno lako linasema ufalme wa Mungu unaanza kama chembe tu, kuja kisha unapanuka. Kwa hiyo kituo hiki ni kikubwa sana. Kikubwa sana. Kwa sababu mara nyingi siku kama leo huwa sisafiri kwa sababu ya ibada kubwa ya kesho. Sasa nimelazimika kuja kwa sababu ya ushuhuda huo. Ushuhuda wa pili unaofanana na huo. Nimesikia kuna mtoto mdogo alikwenda hospitalini, akawa anazungukia moja moja kwenye kitanda akiuliza una shida gani? Wakimwambia nina shida, yeye anamwambia usiogope, baba kaja, umeshapona. Nadhani huo ushuhuda nimeushuhudia mara mbili pale Mlima wa Ono, hata kabla huyo mtoto sijamuona. Kwa sababu huyo aliyeshuhudia naamini kabisa kwamba alichokuwa ananiambia ni kweli. Kwa hiyo ninasikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kituo hiki, kwa sababu watoto mnawalea vizuri. Ndio huyo hapo, mlete nimsalimie. Anaitwa Baba Kaja. Haya, Mungu akubariki. Baba Kaja. Na kufunika kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa nataka wote tumshukuru Mungu kwa sadaka, kwa sababu ya jambo hilo mlilolifanya, ili na sisi tupate neema ya kufanya hivyo hivyo. Na tutakapofanya hivyo lazima Mungu atujibu.
Lakini jambo la tatu ambalo limenileta si ya jambo hilo hilo, ni wale wanaotoka Zanzibar ambao walikuwa wanakwenda kwa mganga wakaambiwa kwa mganga siku hizi hamna kitu, twende kanisani. Jambo hilo limenibariki mno. Nikasema siwezi kukaa bila kukiona hicho kituo. Kwa hiyo mambo haya matatu, najua mna shuhuda nyingi sana, lakini hayo matatu ndio yamesababisha nije hapa. Na ushuhuda wenu huu leo utakwenda kila mahali mpaka Marekani, mpaka Ujerumani, mpaka Japani. Leo watauona ushuhuda huu. Australia leo watauona huu ushuhuda. Kwa hiyo kama mlikuwa mnafikiri kituo hiki ni kidogo, sio kidogo. Leo kitaonwa kila mahali. Basi tunatoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hizo ambazo ni shuhuda za kanisa zima. Kwa sababu na sisi kuanzia leo tutaanza kufanya hivi.
Vizazi vyote. Tunaona udhihirisho wako Baba, unapendezwa na dhabihu za shukurani na sifa. Nakupa Baba heshima zote, tunakupa leo vizazi vyote.
Kabisa kwamba kweli ya Mungu Baba imesimama na kwamba kuna misingi tulikuwa nayo zamani ambayo amekuja kuiondoa. Sisi wenyewe tulikuwa hatuna uwezo wa kuiondoa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaonyesha wazi kwamba Mungu wa mbinguni amekuja, kuna mambo ambayo hata wewe unayaona yakifanyika katika taifa ilikuwa haiwezekani. Sawa? Mimi na siku nyingi sijapita hapa Tazara, ndio naona mara ya kwanza flyover hapo. Na miaka mingi sijapita pale. Leo nimeiona na tumekaa pale saa nzima. Kwa tunasubiri, ndio maana tumewahi sana. Haya yote yanaonyesha kwamba kweli Baba kaja. Unajua wengi wanaona kama ni Mheshimiwa Rais anafanya, wasijue kwamba Mungu yuko ndani yake. Sawa? Hili swala la Acacia, unajua mkataba upo kwa kisheria kabisa. Kama sio Mungu ndani yake alikuwa hawezi kufanya chochote. Lakini kwa sababu Mungu ndani yake, wale wamekubali kufanya kama anavyosema au tunavyosema sisi. Lakini pia kwa kuwa ni Mungu ndani yake, hivi uliwahi kufikiria kwamba New York au London au Paris wanaweza kuandamana kwamba kwa nini tumeonewa na Acacia? Waandamane kwa nini? Kwa nataka muone kwamba kweli Mungu Baba kaja juu ya nchi mahali hapa. Sawa? Sisi hapa tumeweza kusababisha soko la kimataifa la fedha la hisa lishuke kwa sababu tu wale wametuonea sisi, jambo ambalo sio la kawaida, na sio kwamba tumekwenda kujieleza kule, ni wao tu wamesikia kwamba kwa nini Tanzania ionewe. Sasa hili nataka muamini tu kwamba kweli Baba wa mbinguni kaja juu ya nchi. Hilo ni jambo la kwanza tu nataka mlione. Yaani kuna vitu vinafanyika vilikuwa havijawahi kufanyika.
Hawangepata barabara ya lami. Lakini sasa hivi zinajengwa. Atushangilie tu kwa kweli. Barabara zinajengwa katika mikoa hiyo. Hiyo lazima tukubali. Halafu sio kwa pesa za msaada, lakini ni kwa fedha ya humu humu ndani. Huu ni umeme umezima. Unanisikia? Yaani hilo nataka pia tuone kabisa kwamba huyu ni Mungu Baba kutoka mbinguni amekuja dunia hii. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo katika kitabu cha Mika, Mika 1 kuanzia mstari wa 2 nasoma mpaka wa 6, anasema sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Anaongea na kabila zote. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja, ameshakuja akitoka mahali pake, yaani ameamua kuacha mahali pake, naye atashuka, ameshuka tayari, na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Yaani amekuja kuondoa viburi, Na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa kama vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kuteremka gengeni. Kwa sababu ya kosa la Yakobo yametokea haya yote, na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli. Yaani inaonyesha kwamba ndani ya kanisa kulikuwa kuna nini? Na makosa. Nini kosa la Yakobo? Anauliza. Je, silo Samaria? Samaria ukisoma katika Yohana 4:4 kuna kisima cha Yakobo. Maana yake tulikuwa na mila na desturi za makabila na ukoo tunaingiza wapi? Kanisani. Hilo ndio kosa la Yakobo. Na nini mahali pa Yuda palipoinuka, sio Yerusalemu? Kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama chungu katika shamba na kama miche ya shamba la mizabibu, nami nitatupa mawe yake bondeni, nami nitaifunua misingi yake. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo amekuja kulifanya ambalo sisi tulikuwa hatuwezi kulifanya ni kuondoa misingi fulani ambayo tulikuwa tunaona kama ni mizuri, lakini si mizuri. Ilikuwa inawafaidisha wachache, wengine walikuwa hawafaidiki. Sasa Baba, kwa sababu nimekusomea katika Efeso 4:6, yeye ni baba wa wote, anawapenda wote. Na hapo umesikia nikisema sikilizeni enyi kabila zote. Yeye ni wa wote. Hasemi hili ni zuri, hili ni kabila zuri au hili ni kabila baya. Yeye ni wa wote. Kwa hiyo amekuja kuondoa ile misingi ya kubaguana, ile misingi ya kudharauliana, ili sisi wote tuwe wa baba huyu mmoja. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo bila yeye lilikuwa haliwezekani, kwa sababu huko nyuma anayeongoza kizazi kama anatoka ukoo fulani, huo ukoo tu ndio ulikuwa unaonekana huko juu, koo zingine zilikuwa zinaonekana hazifai. Sasa hilo anasema ni kosa la Yakobo ambalo hataki liendelee, kwa sababu yeye ni mmoja na anawapenda wote, na sasa hivi ametufunua kwa ufahamu wake, kwa hekima yake na kwa neno lake. Kwa hiyo sisi wote, hakuna atakayemdharau mwingine tena, wala hakuna atakayekanyaga mwingine tena, na hakuna atakayemwambia mwingine kwamba mimi ni bora kuliko wewe au mimi nina safu nzuri kuliko ya kwako. Hilo hataki. Hata mimi naishika mic hapa sikuruhusi kudharau wewe, kwa sababu usingekuja ningeongea. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake. Hiki ndicho Mungu anachokitaka sasa hivi katika kizazi chake ambacho kimesababisha aje, maana aliona hayo hayafanyiki. Anaowatuma walikuwa anaanza vizuri, baadaye anakwama kwa sababu ya misingi iliyopo inamwelemea. Wamejitahidi, sio kwamba wanalaumiwa, lakini ilikuwa ni lazima aje yeye mwenyewe. Kwa nataka kwa hili kwa kweli tumshukuru Mungu, kwa sababu hata unaposoma katika Zaburi ya 98, hata unaposoma katika Zaburi ya 98 ule Mstari wa 8 na wa 9 anasema kitu kilichomleta, amekuja kuhukumu kwa haki. Sawa eh? Anasema mstari wa 8, mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana.